Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mchambuzi wa masuala ya kandanda Jemedari Saidi Kazumari Mtipa, si mwiko kamuita Voice of Voiceless, amekumbushia kile kilichotokea miezi mitatu iliyopita juu ya kukamatwa kwa shehena za jezi za timu kubwa za hapa Dar es Salaam, kwa maana Simba Sports Club, Young Africans na Azam FC, huku wasemaji wao wa timu hizo na maafisa wa habari wakilani vibaya tukio hilo, tukio ambalo linadhorotesha uchumi wa timu binafsi, kwani timu hizi miongoni mwa mapato wanayoyategemea ni kutoka kwenye mauzo ya jezi. Ikiwa jezi zinauzwa feki na watu wananunua, jezi zinauzwa kwa asilimia chache sana ambazo ni original. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jemedari Saidi amekuja juu na kumkumbusha waziri wa viwanda na biashara Bi Ashatu Kijaji juu ya namna ambavyo aliahidi siku tatu tu za namna ambavyo wataendelea kupambana kuona wanamkamata vipi au wanajua ni nani ambaye anauza jezi hizo. Sasa Jemedari Saidi alichokisema kupitia Instagram yake official account, amesema: Waziri Kijaji, haujampata mwenye mzigo miezi mitatu sasa? Hilo swali amemuuliza waziri. Waziri wa viwanda na biashara Ashatu Kijaji hapa alikuwa anatoa taarifa kuhusiana na jezi feki za Yanga, Azam, Simba pamoja na Taifa Stars. Jezi za Simba na Taifa Stars zinatengenezwa na kusambazwa na Sunderland. Hapa Sunderland alikuwepo, yani anazungumzia namna ambavyo Sunderland huenda akawa anapata hasara nyingi zaidi, kwa maana yeye anatengeneza jezi mbili, jezi ya timu ya taifa Taifa Stars na Simba Sports Club, na siku hii jezi zinakamatwa, Sunderland alikuwepo mbele ya waziri wa biashara na viwanda. Ukisikiza sawa sawa hapo utasikia waziri anataja mamlaka ya mapato Tanzania TRA, ambapo alipaswa kuchukua kodi pesa ya serikali, inatajwa tume ya ushindani FCC, lakini kulikuwa na jambo la kumpata mwenye mzigo huu ambaye angelipia kodi. Baada ya kumpata ndio pia sasa swala la kutengeneza jezi feki lingeenda kwa FCC. Na kukumbuka hapa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara alitoa siku 7 tu kwa jambo hili kuwa lingekamilika, ambapo mpaka sasa inapita miezi mitatu jambo hili halijakamilika na hakuna taarifa yoyote ambayo inahusiana na swali hili. Lakini pia Jemedari amemalizia kwa kusema tunamkumbusha Mheshimiwa Waziri kwamba sasa ni miezi mitatu tangu atoe siku 7 juu ya jambo hili la ukiukwaji mkubwa wa taratibu. Kama likishughulikiwa na kuisha kwa wakati, nadhani umma unapaswa kupata taarifa kwamba liliisha na liishaje. Pia tuambiwe hizi jezi feki zinakwenda wapi na zilikuwa zinafaa kwa matumizi na ziliingizwa kwenye biashara kama zingine, zilikuwa jezi feki kweli au kulikuwa na michezo ya watoto wa mjini tu? Akamalizia na ubini ama akamalizia na saini yake Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Ukimsikiliza Kazumari kwa uzuri kabisa, unaona ni namna gani anawakumbusha viongozi, namna gani anamkumbusha kiongozi waziri wa biashara na viwanda juu ya utekelezaji wa majukumu yake, hasa katika eneo la michezo, hasa katika eneo la kandanda, mchezo wenye mvuto zaidi duniani kote, kwa maana football. Ni vipi tunaweza kuzuia swala hili la namna ambavyo jezi feki zinaingia na kudhorotesha uchumi wa timu binafsi na taifa kwa ujumla? Kwa maana jezi feki huwa hazilipiwagi kodi, kwa maana zinaingia kwa njia ya magendo, na kama zinalipiwa kodi, kwa nini watu wa TRA waruhusu uingizwaji wa jezi hizi feki ambazo wanajua wanakwenda kudhorotesha uchumi wa vilabu husika? Kazumari Mtipa anasema kama swala liliisha, ni vyema umma ungepata taarifa swala hili limeishaje, limeisha kivipi na liliisha lini? Mimi naitwa Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mu Creator. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ile jumba lako kubwa kabisa la masuala ya kandanda, so sport tu mpaka ndondi, masumbwi tutakuletea. Endelea kusubscribe, share, like na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na update muhimu kama hizi. Asante.